Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha, sehemu ikiwa ni Mambo Bayana, na moja hapo awali tulikuwa tunazungumzia nafasi ya mwanamke katika jamii, haswa katika ujenzi wa taifa. Na sasa mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya pale Pwani, pale Mombasa, tuweze kupata mahojiano naye mtangazaji wetu kutoka sehemu hiyo kwenye Mambo Bayana hii leo.
Afadhali ilikaa kinyonge sana, wacha niagize pombe.
Ona mtazamaji, kwa muda usiokuwa mrefu tutaweza kupeleka moja kwa moja hadi maeneo ya Pwani tuweze kupata mahojiano, lakini tena hapo baadaye, baada ya Mambo Bayana, mtazamaji, kama kawaida tutakuwa tunaingia kwenye sehemu yetu ya mduara wa Maliwaza, ambapo hii leo tutakuwa tunazungumzia ikiwa ni bora watu kuchukulia mechi. Huu ni msimu wa mechi, nakumbuka kuwa KBC inaweza kuletea michezo hii moja kwa moja hapa, tukisema kuwa CHAN iko KBC. Na mtazamaji, tunakuuliza ikiwa ni bora watu kuweza kuchukulia mechi kama kizingizio cha kuweza, na tunakuuliza je, ni sahihi kuchelewesha mambo ya familia kwa ajili ya mechi? Na mtazamaji, naambiwa Pwani wako tayari na moja kwa moja na kupeleka katika mahojiano yetu ya Mambo Bayana kutoka sehemu ya Pwani.
KBC Channel 1 pamoja na Pwani FM tuko live kwa sasa kupitia KBC Channel 1 alafu na 103.1 pia tuko live na studioni ni Clever Konde, nitakuwa na mgeni wangu hapa Tony Kibwana, lakini namshikilia Fahima Ramadhan katika kipindi hiki cha Mambo Bayana, na tutakuwa tunazungumza kwa kina sana kuhusiana na matayarisho ya Kenya, timu ya taifa Harambee Stars kwa mashindano ya CHAN ambayo yanaenda kuanza kesho, na mechi ya kwanza ya timu ya taifa Harambee Stars itakuwa ni ile mechi dhidi ya DR Congo katika uwanja wa Kasarani, na kama alivyosema waziri wa michezo Salim Mvurya kuwa mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi katika mechi ile kuipatia shime timu ya taifa Harambee Stars. Lakini studioni pia niko na Tony Kibwana ambaye huyu ni mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Bandari. Karibu sana ndani ya KBC Channel 1 pamoja na Pwani FM, bwana Tony Kibwana.
Asante sana Cleverly kwa kunialika hapa studio. Ni furaha sana kama siku zote kuwa katika studio hii ya Pwani FM na leo moja kwa moja katika station yetu ya taifa KBC. Asante sana.
Tukianza tu pengine tuzungumzie kuhusiana na soka ya maeneo ya Pwani, ukiwa mkurugenzi wa klabu kubwa ambayo inashiriki ligi kuu ya humu nchini, lakini msimu uliopita kidogo haukuwa mzuri kwa Bandari kwa sababu walianza vyema, lakini kidogo hawakutarajiwa wafanye vile ambavyo walifanya. Pengine unaweza zungumziaje msimu uliopita wa klabu ya Bandari?
Ni kweli msimu uliopita hatukupata matarajio ambayo tulikuwa tunataka ama matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia. Lakini ni katika hali ya mpira, katikati tulipata injuries ambazo kidogo zilitutatiza na tumepata kupata mafunzo mengi, na sasa tuko katika ile sasa window ama dirisha la kurekebisha yale mambo ambayo tuliona ambayo hayakwenda sawa.
Na kitu chingine ambacho watu walijiuliza ni kuhusiana na mabadiliko ya baadhi ya wachezaji, kwa sababu kikosi kiliweza kubadilika sana wakati ligi inaelekea kutamatika, na ni vitu ambavyo wengi walikuwa wanajiuliza, mbona kuna wachezaji wazuri wanaachiliwa na klabu ya Bandari alafu baadaye sasa mnawawinda tena mnawaregesha katika klabu ya Bandari. Mfano mzuri akiwa ni Darius Msagha, pia inasemekana huenda akawa anarudi katika klabu ya Bandari. Mbona mwachilie wachezaji ni katika mifumo ya kuwa hawaingiliani mifumo, alafu wakienda katika timu pinzani wanafanya vizuri, mbona inakuwa hivyo?
Saa nyingine ni vile unavyosema, kweli kuna mfumo labda wa kocha, na saa nyingine pia ama mambo mengine yakitokea ni baina ya mchezaji na klabu, maelewano saa nyingine huenda hayako, hukosa kuelewana, na baadaye kama ni mchezaji tunamhitaji bado huwa tunaendelea kumfuatilizia na hatimaye kama tunamhitaji huweza tukamrudisha. Na kuna mambo ambayo tumeona upungufu ambao tumeuona ambao tunaangalia sana sana pia ni kutoka kwa coach. Kama coach amekuja na kuna mchezaji anataka kuendelea naye, huwa tunampatia support yote kumleta mchezaji ambaye anamhitaji. Yeah.
Na tuzungumzie pia kuhusiana na performance ya timu kwa ujumla. Kuna mchezaji Beja Nyamawi ni miongoni mwa wachezaji ambao wametoka katika ligi ya NSL.
Na alikuwa mfungaji bora upande ule, akaja akaingiliana vizuri na mchezo wa klabu ya Bandari na alikuwa mfungaji bora kwa timu ya Bandari msimu uliopita. Lakini bahati mbaya kidogo kutokana na jeraha ndo hayuko katika kikosi cha taifa kwa sasa. Unamzungumziaje Beja Nyamawi alivyoingia na mwingiliano wake, kwa sababu alikuwa na wakufunzi tofauti, tunaweza sema kama wawili ama watatu. Kulikuwa na Twere Muhidin, kwa na John Baraza na sasa Ken Odhiambo. Pengine mwendelezo wake wa soka katika klabu ya Bandari tangu mtoe kule maeneo ya SS Assad.
Beja ni mchezaji ambaye ana kipaji cha hali ya juu, mchezaji ambaye pia ile tactical discipline yake iko juu, na ni mchezaji ambaye pia ana malengo na ile mbinu yake ya uchezaji na yale malengo yake pia yameambatanisha na klabu yetu ya Bandari. Na amekuja, bahati mbaya alivyokuja kidogo alipata challenge ya injury, lakini akarecover. Alivyo recover msimu huu ameperform vizuri, na ile jambo ambalo tumeweza kuona kutokana na Beja ni vipaji viko kila mahali. Tulimpata kutoka daraja la chini la NSL na amekuja katika Premier na ameweza kuperform. Alafu ni mchezaji ambaye pia nimeona katika ile nidhamu yake, ile training, atakwenda training na pamoja na wenzake, na pia saa nyingine ni mchezaji anaenda beyond hata zile instruction ama mazoezi yake ya kibinafsi. So ni mchezaji ambaye anajielewa, ni mchezaji ambaye sasa naona amekomaa kimichezo na amepata kuona ile exposure pia ya national team. So tuna matarajio makubwa sana, hata kama Chan hakuweza kuwa katika ile squad ya mwisho kwa sababu ile jeraha alilopata, ni mchezaji ambaye tunamtegemea na ambaye atainua timu katika msimu ambao unakuja. Nimepata kuzungumza naye pia kumjulia hali, na naona ile injury pia ana recover vizuri sana. Naam.
Tuzungumze kuhusiana na ujio wa Izadin pamoja na William Gitama. Ni vijana wawili ambao wameshawahi kuitwa katika timu ya taifa under 20. Hussein Gitama aliweza kuitwa na kuweza kucheza kushiriki katika mechi ya Harambee Stars. Vijana hawa wawili inamaanisha nini kwa soka letu la hapa Pwani? Kwa sababu ni vijana ambao umewatoa, Gitama ametoka high school akajiunga na Bandari Youth na sasa yuko kwa senior team. Izadin the same pia yuko pale na wanafanya vizuri katika kushiriki mechi za ligi kuu humu nchini. Hii inamaanisha nini kwa wale ambao wanachipuka wachezaji kutoka Coast Region?
Kwanza ni inamaanisha kuna vipaji vingi sana hapa Pwani, na pia kuna ile bidii ama effort ambayo tumeweka katika zile timu zetu za youth. Katika youth tuko na under 15, tuko na ile under 20, na hiyo hao wachezaji wamekulia katika ile youth system zetu, na ni wachezaji ambao tumewakuza toka wakiwa wadogo, wakiwa shule, na tumeona wameweza faida ya ku develop youth programs. So hiyo ni kuonesha tu kwamba vipaji vipo, na tukiweka bidii katika vijana wetu katika youth programs, tunaweza kupata matunda makubwa sana ama faida kubwa sana, sio kwa klabu peke yake, bali even hata kwa nchi pia. Na ndio umeona pia wamefika katika kuchezea katika timu ya taifa. Naam.
Mmekuwa mkizunguka, kuna ligi hizi ambazo zinafanyika nyingi sana maeneo ya Kwale, maeneo ya Kilifi, maeneo ya Mombasa. Mfano mzuri ni Mwavalu ambaye nilimuona juzi akicheza katika ligi tofauti, lakini ukiangalia uchezaji wake katika kiungo cha kati kidogo akona discipline nyingine. Hana mwili mkubwa, lakini uchezaji wake unaonekana ni mtu ambaye akona eagle eye ya kuona na kutoa pasi zile ambazo ni za faida kwa timu yake ambayo anachezea. Maybe nafasi yake msimu unaokuja tumuone zaidi, ama kidogo atakuwa anaingizwa tu kuonjeshwa ili akomae zaidi katika nafasi yake ya uchezaji.
Mwavalu nimeona katika msimu ambao amekuwa katika ile development katika upande wa Premier, na naona amepata exposure nzuri sana katika Premier. Ukikumbuka ni mchezaji ambaye tulimtoa katika pia daraja za chini za ligi zetu, na naona amekomaa, na tuna tumaini makubwa sana katika msimu unaokuja mtamwona zaidi akishiriki katika mechi zetu hizi za Premier. Na ni mchezaji ambaye pia kuna kitu saa ingine makochi huona sana sana katika kitu muhimu sana ni ile nidhamu ya kimkakati ama tactical discipline. Mchezaji ambaye anaweza fuata maagizo ya coach aka execute ile plan, game plan na strategy. Saa ingine ndio utashangaa pia watu wengi watasema mbona Bandari wachezaji wameitwa katika timu ya taifa.
Nafikiri lile jambo kubwa sana ni ile nidhamu ya kimkakati, tactical discipline, kuweza kufuata ile plani ambayo kocha ameweka na kuiexecute mpaka mwisho. So Sajo utaona katika siku zijazo, msimu ujao akishiriki zaidi na anaendelea kukomaa, na naona kweli ako tayari hata daraja la juu zaidi, hata kama ni kuitwa kwenye timu ya taifa ama.
Tukiangalia sasa hii kwa sababu CHAN inaenda kuanza kesho, ambapo ufunguzi rasmi ni kule maeneo ya Dar es Salaam, itakuwa ni mechi ya saa 2 Tanzania na Burkina Faso. Na ukiangalia wachezaji ambao wameitwa kutoka timu ya Bandari kuna Brian Omondi, Faruk Shikalo, kuna Sakwa, kuna Siraji Mohamed, alafu kuna Nyamao ambaye baadaye alikuja akatolewa kwa sababu ya jeraha. Na ukiangalia kati ya hawa wachezaji ambao wameitwa, naona kuna tetesi kuwa Siraj pamoja na Brian Omondi, hao ni wachezaji ambao wanawindwa na Gor Mahia. Na kumekuwa na ile mass exit katika klabu ya Bandari, alafu baadaye mnanunua tena. Pengine tunapoelekea ni kitu gani ambapo hawa wachezaji wazuri, kwa sababu Brian Omondi ni miongoni mwa kipa wazuri ambao pia wanachezea timu ya taifa ya Harambee Stars. Siraji pia ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Naona pia sasa hii Fidel Origa ndo mwingine ambaye Gor Mahia, kwa sababu Gor Mahia wameweza kuivamia timu ya Bandari kufikia sasa. Wanamtaka Siraj, wanamtaka Brian Omondi, wanamtaka Origa. Hawa wachezaji ni kwa sababu mikataba yao imeisha ama ni kwa sababu kidogo mnataka kutia senti?
Mpira pia ni biashara, na hao ni wachezaji ambao umewaona kwa sasa. Lakini katika ile timu ya taifa iliyoko kuna wachezaji sana wengi sana ambao pia wamekuwa Bandari na tuliwachilia wameenda wamekomaa, na ni wachezaji ambao pia tungefurahi pia kuwarudisha. Mchezaji kama Masud Juma, huyo ni kijana pia alicheza Bandari, sasa ameenda kucheza ng'ambo. Kuna huyu kijana pia ameingia kama striker dakika ya mwisho, Felix Oluoch, pia ni mchezaji ambaye alikuwa Bandari. So Bandari ni katika kukuza vipaji tuko juu sana, na pia tuko na malengo yetu. So katika kuachilia wachezaji, vile umezungumzia mambo ya mchezaji kama Siraji, Brian Omondi, Fidel Origa, mikakati ile contract zao ama mikataba ilikuwa imeisha. Tumekuwa na mazungumzo na wao, lakini pia tukaona kidogo mchezaji pia saa ingine ana ambition zake, na inafika mahali ambayo tuna maintain ile balance kati ya club na katika mchezaji. So ndio ile upande wa biashara pia unakuja. So saa ingine unapata mchezaji huenda na pia akarudi. Ukiangalia hata katika juzi Club World Cup kuna mchezaji ambaye alikuwa Manchester City, Palmer. Hakuwa katika ile, uliona baadaye alivyoenda ameenda amekomaa mpaka Manchester City na vilabu vingine pia vinamtaka. So ni mpira wa bora, mchezaji ako katika mipangilio ya coach. Tutafanya bidii abaki, tutafanya bidii tumrudishe. So tuko katika hali ya mazungumzo na mambo yatabainika tu mwishowe.
Bila shaka mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Pwani FM, ni Mambo Bayana kupitia KBC Channel 1 pamoja na 103.1 Pwani FM, na tunazungumza kuhusiana na soka ya eneo la Pwani pamoja pia na mazungumzo kuhusiana na michezo ya CHAN ambayo inaenda kuanza kesho, lakini timu ya taifa Harambee Stars watakuwa wanaingia dimbani siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili itakuwa ni mida ya saa 9 katika uga wa Kasarani, na wanasema zile tickets tayari nyingi zimeuzwa. Ukiangalia regular ni shilingi 200, alafu zile silver ni shilingi 500, alafu kuna premium ambayo ni shilingi 1000. Kwa hivyo mashabiki wanahimizwa waweze kujitokeza kwa wingi katika uga wa Kasarani kuitazama timu ya taifa Harambee Stars ambayo inaenda kuanza harakati ya kupata taji kubwa barani Afrika. Mr. Tony Kibwana, pengine tuzungumzie kuhusiana na facilities katika eneo la Pwani, kwa sababu ukiangalia jimbo la Pwani ni jimbo ambalo limetoa vipaji vingi vya soka sana. Ukiangalia kina Mohamed Abbas ni miongoni mwa wachezaji ambao wametoka huko wamechezea timu ya taifa Harambee Stars, lakini kidogo mashabiki watakosa ule utamu wa kutazama mechi za CHAN na AFCON ambayo inakuja mwaka 2027. Tatizo liko wapi? Je, ni serikali za kaunti? Maybe ni serikali kuu pengine haija kuwa na uchu wa kuweza kuwekeza katika eneo la Pwani. Wadau wa soka mnafikiriaje kuhusiana na swala kama hili?
Ni kweli katika ile infrastructure ama miundo mbinu ya michezo kidogo tuko nyuma hapa Pwani. Lakini tumeona bidii ikiwekwa. Tumeona kama upande wa Kwale kule kiwanja kikitengenezwa kile cha Kwale. Na hapa Mombasa Kumekuwa na bidii pia kama sisi Bandari kuendeleza viwanja vile. Umeona Mbaraki msimu uliopita tuling'ang'ana kidogo kuleta kile kiwanja chetu katika hadhi ambayo inaweza cheza katika michezo ya Premier na zaidi ya hapo. Ni kuhimiza tu, kuhimiza serikali zetu za county kwamba michezo ni ajira, michezo inaweza kuza vipaji na vipaji ambavyo baadaye pia vinaweza wachezaji wanaweza kujisimamia ama kujikimu katika maisha yao. So itakuwa vizuri sana tukiboresha ile miundombinu. Mwanzo hapa pwani ile jambo ambalo tuko nalo ambalo linaweza likatufaa zaidi ni ukiangalia kiutalii. Tumebarikiwa na mambo mengi sana. Hizi beach, tuko na hoteli za kimataifa. Ingekuwa jambo la kufurahisha sana kama tungeona wale wachezaji wanaoshiriki katika CHAN na pia wangefurahia kuona ule utalii ambao ulioko hapa. Sports tourism ni kubwa, si kuja kuona wanyama peke yake ama kuja kwenda kwa beach peke yake. Ile sports tourism pia inaweza vutia, kama tournament kama hizi unapata timu haziji peke yake, zinakuja na mashabiki, na mashabiki wanaojiweza, na wale mashabiki pia wangesaidia katika kukuza ile sekta ya kiuchumi, sekta ya kiutalii. Mimi nina imani AFCON bado kidogo tuko na muda mpaka 2027. Tukijizatiti ama tukifanya bidii, huenda tukapata kiwanja ama tukapata kiwanja ambacho kinaweza kuhost game kadhaa, na kama kutakuwa na uzito, at least tuweze kuboresha ile infrastructure ambayo tuko nayo, tuweze kupata hata kama ni training ground ya wale wachezaji. Na AFCON ni kubwa zaidi kushinda CHAN. Utapata kuona wale wachezaji ambao wanacheza vilabu vikubwa, wachezaji wenye utajiri wa hali ya juu. Ni furaha kuona akina Mo Salah hapa, akina Mane wakija hapa, na wachezaji kama wale wakija wanakuja na mashabiki wengi sana kuja kuwatizama. So opportunity iko kama hapa pwani kujaribu kuboresha hivi viwanja vyetu na tuweze kufaidi. Maanake ukiangalia nchi nyingi unapata michezo ama hii sports events huwa zinabadilisha sana uchumi wa eneo ambalo wameweza kuhost.
Na kuna ishu nyingine ambayo watu wanahitaja sana kuhusiana na selection ya timu ya taifa. Bandari imetoa wachezaji watano. Je, unadhani ni upendeleo ama ni kulingana na merit ya mchezaji kujiunga na timu ya taifa? Kwa sababu selection huwa inafanywa, kumekuwa na zile tetesi kuwa kuna baadhi ya wachezaji wanaingizwa katika timu, baadaye Benni McCarthy, mkufunzi wa timu ya taifa, akasema wamekuja kwa ridhaa yangu, si yale maneno ambayo mnasikia. Wewe ukiwa kama mkurugenzi mtendaji wa klabu kubwa kama ya Bandari, unadhani selection sometimes huwa inaingiliwa na watu kutoka nje?
Ukiangalia coach kama Benni McCarthy ni coach ambaye ana tajriba hali ya juu. Amecoach vilabu vikubwa, alikuwa attacking coach wa Manchester United, na ni mtu ambaye kushawishiwa ni ngumu, ni mtu ambaye anajali ile hadhi yake ama wadhifa wake kama mchezaji ambaye amebobea na coach ambaye pia wa tajriba ya juu. So kusema kwamba McCarthy ameshawishiwa ama kumekuwa na msukumo kuchagua wachezaji ama kufanya mapendeleo, hilo sikubaliani nalo. McCarthy ni coach ambaye anajielewa. Yeye kuchagua wachezaji, mwanzo nitakueleza wachezaji ambao wamechaguliwa kwa baji ya Bandari ni wasita. Kando na haya mazungumzo, watakwenda Gor, watakwenda wapi? Ni Bandari kuwakuza, kuwafikisha pale, ndio utapata pia hizo interest zingine zimekuja kutoka vilabu vingine. So ukiangalia kama goalkeeper tulikuwa na goalkeeper number 1, number 2, Faruk Shikalo na Brian Omondi. Ukiangalia upande wa defense kuna Swale Pamba na Siraji wako pale, na upande wa attack Beja na Sakwa, wachezaji sita. So hiyo yote na coach amefanya uamuzi kulingana na vile alivyoona. Na kuna kitu ambacho nimezungumza hapo mwanzo, ile nidhamu ya kimkakati, tactical discipline yetu iko juu. Makoch siku hizi wanataka kando na talent peke yake, mchezaji ambaye anaweza ku execute ile plan ya coach, na mchezaji ambaye namna hiyo ni mchezaji mwenye nidhamu ya kimkakati. So nafikiri hilo ndio jambo kubwa sana liloliona katika Bandari, kwa sababu Bandari tunacheza na system, na siku zote utapata kucheza na system Saa ingine labda bado, lakini itakuja itakubaliana. Hata Barcelona pia walikuwa namna hiyo, lakini ile system yao iliyokubaliana ya tikitaka ukaona yale mafanikio makubwa. So nina imani ni hilo ndio jambo kubwa nililoliona katika Bandari.
Tuzungumzie kuhusiana na mashindano ya CHAN kwa sababu ni mataifa ambayo ni Kenya, Uganda na Tanzania ambao wako pale, lakini tukiangalia ni mashindano ambayo yanahusisha wachezaji wanaoshiriki ligi za nyumbani. Unaizungumziaje ligi ya FKF Premier League ukilinganisha na ligi ya Tanzania, ligi ya Morocco, Angola, kuna Algeria? Je, ushindani wa ligi yetu unaweza kutupatia nafasi gani katika matokeo ya mashindano makubwa kama haya CHAN?
Kwanza ukilinganisha ligi yetu na ligi zingine, bila kuficha utapata ligi kama za Morocco, Misri ziko juu kidogo, ziko juu. Tanzania pia naona wamefanya mambo mengi sana katika ile marketing, wameleta a lot of wale foreign players kushiriki katika ligi yao. Hii ni nafasi kubwa sana kuonesha wale wachezaji wetu katika soko za kimataifa kwamba tuko na wachezaji ambao wako sawa na wachezaji ambao wako tayari kushiriki katika level yoyote. So ni opportunity nzuri sana kwetu sisi kuonesha vile vipaji ambavyo vilioko katika ligi yetu ya kitaifa. Na nina imani hii CHAN italeta mabadiliko makubwa sana, italeta mwamko pia katika ligi yetu, itavutia, tuna imani ile jambo kubwa sana, itavutia wadhamini. Tuna imani itavutia wadhamini na itavutia pia mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio pia wanavutia wadhamini, na tutasaidia katika ile inaitwa professionalization na commercialization ya ligi yetu. Tukifanya hivyo ligi itakuwa na uwezo wa kukua zaidi. Na ukiangalia ligi zingine zote duniani, kubwa sana ni zile fedha ambazo zimewekezwa katika ligi. Fedha zikiwekezwa katika ligi utaona mabadiliko makubwa. Juzi nikiangalia kwenye mitandao pia nimeona wadhamini wanaanza kuja katika ligi. Tumeona SportPesa wanafanya ushirikiano na FKF na Federation, na hiyo yote itasaidia kukuza ligi. So CHAN ni opportunity nzuri ama dirisha zuri sana la kuendeleza ligi yetu na kuonesha vipaji ambavyo tuko navyo.
Na wengine pia wanajiuliza timu ya taifa haijatoka nje kujitayarisha kwa CHAN kama mataifa mengine yalivyofanya. Je, hii itaathiri performance ya timu? Kwa sababu kuna ile exposure kuwa pengine twende mataifa mengine tukite kambi kule tujitayarishe kwa mashindano makubwa kama haya. Wamebaki nchini, kulikuwa na Four Nations Tanzania, lakini wakajiondoa kutokana na hali mbaya ya viwanja na sehemu za malazi. Hii inaathiri vipi timu ya taifa kwa mashindano makubwa ambayo yanakuja
Nina imani ile ni kweli hatukwenda kambi nje kama timu, lakini nimeona mambo mengi sana ambayo uongozi wa mpira ambao umefanya hapa Federation, bidii ambayo coach McCarthy na wenzake kina Munib Joseph ambayo wameweka katika ile kikosi. So tuna imani licha ya hilo kuna preparations zimekuwa za hali ya juu, na pia umeona pia viongozi kuanzia kiongozi wa taifa rais wetu Daktari William Ruto alikuja pia kupatia vijana motisha. So tuna imani kando na hayo yote, preparation zilizowekwa, motisha ambayo imepewa wachezaji itasaidia katika wao kuperform. Na pia kuna game moja pia walicheza ile ya Chad. So tuna imani ile matayarishi ambayo yamewekwa tutaweza tukapata matokeo mazuri. Lakini muhimu kabisa mashabiki wajitokeze, maanake shabiki pia ndio mchezaji nambari 12 katika timu.
katika timu? Na sasa kidogo awali kulikuwa na shida ya mashabiki kujitokeza katika viwanja, lakini ukiangalia sasa vile ambavyo tiketi zinanunuliwa na mashabiki, kumekuja na mwamko mpya. Pengine mwamko mpya huu hapo nyuma kuelekea mechi ya ufunguzi ya Kenya dhidi ya DR Congo umesukumwa na nini?
Je, ni kwa sababu misukumo ya kisiasa, ni misukumo ya mashabiki wanapenda kujitokeza uwanjani, ni misukumo kwa sababu wanataka kuona kile ambacho kimefanyika? Kwa sababu sasa hii ukiangalia facilities zetu kama Kasarani, kwa mara ya kwanza sasa shabiki atakuwa anaingia, lakini anaelekezwa kuwa kiti chako ni namba fulani, unaingia row fulani na kutumia geti fulani kwa mara ya kwanza. Je, msukumo huu wa mashabiki kuweza kujitokeza na kununua tickets kuangalia mechi ya timu ya taifa Harambee Stars waweza kuwa umesukumwa na nini pengine?
Ni najua kama Wakenya imekuwa ndoto kubwa sana kuhost tournament kubwa kama hii, na Wakenya wengi wanaelewa CHAN ni nini, ni tournament kubwa sana ya bara la Afrika. So hilo ni jambo ambalo nafikiri limewapatia mwamko, na wakumbuka huko nyuma tumejaribu sana kuhost hizi continental games bila mafanikio, lakini hatimaye imefanyika. Na ule msukumo mwingine ambao pia nauona ni ule wa uzalendo, sio wa kisiasa but na imani ni wa uzalendo.
Naam.
Sisi ambao tuko katika ligi Premier League, huwa tunaona wachezaji wale ambao hujitokeza katika ligi wenyewe husema kwamba ligi yetu ni entertaining. So nafikiri ile marketing ambayo pia imefanywa na ule mwamko ambao umeletwa kupitia vyombo kama hivi vya TV na hizi social media zimeleta mwamko. Na nakumbuka kuna game moja ile ya Gor Mahia na FC pia kulikuwa kumejaa sana, na hiyo niliona pia ilikuwa ni ile infrastructure, sporting infrastructure ziko safe, ziko kisasa, ina encourage pia wale mashabiki. So pia ile kuimprove infrastructure vile ulivyosema inaleta pia mvuto kwa mashabiki. So ni mambo mengi mazuri ambayo yamefanyika, nafikiri ndio watu kujitolea kuja kwa wingi kutaka kutizama timu ya taifa ikicheza.
Na pia kuna sheria ambazo zimewekwa sasa kutokana na CHAN, kwa sababu inasemekana kuwa vuvuzela hazitaruhusiwa, kuingia na zile spika kubwa hazitaruhusiwa, kuingia na vileo havitaruhusiwa, kuingia na firimbi hazitaruhusiwa, ngoma kama zile simbaropa pia hazitaruhusiwa. Bila kama vuvuzela ama bila kama ngoma zile za simbaropa watu kupiga, kushangilia na kuzunguka uwanja.
Hilo jambo unajua tuko na ile culture zetu kidogo hapo CHAN, watu wa CAF kidogo wangetupatia ile fursa. Nakumbuka World Cup ya South Africa, ile vuvuzela ilileta pia ile ni culture ya South Africa, ligi ya South Africa ukiona kuna mavuvuzela.
Naam.
Na huku kwetu ligi yetu ya taifa mwanzo ukiona game za Bandari utaona kina Simba Ropa ikizunguka uwanjani, na ile hupatia wachezaji motisha sana.
Inazunguka uwanjani. Naam.
So sheria ni sheria, lakini CAF kama wangetupatia fursa hiyo ingeleta msisimko mkubwa sana, ingeleta mwamko kwa wachezaji wetu na ile the colorfulness of the tournament. Lakini kitu muhimu kabisa, kuna vingine ambavyo tunakubaliana navyo, mambo ya vileo ama vitu ambavyo huenda vikaleta ile vurugu ndani ya uwanja, tunakubaliana navyo, lakini wangejaribu kidogo wakaangalia yale mazuri ya kama culture zetu kidogo wakazikubali, lakini tunakubaliana na yale yamewekwa pia kwa sababu ya usalama wa mashabiki na wachezaji wetu.
Bila shaka mtazamaji wa runinga yako ya KBC Channel 1 pamoja na redio ya Pwani FM. Haya, hii kipindi ni Mambo Bayana. Tuko na mgeni wetu hapa anajulikana kama Tony Kibwana ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Bandari. Tunazungumza kuhusiana na timu ya Taifa Harambee Stars na yale matayarisho ambayo yanaenda kuanza rasmi kesho kule maeneo ya Dar es Salaam, lakini Kenya mechi yake ya kwanza itakuwa ni siku ya Jumapili saa 9 alasiri. Ni mechi ambayo pia itakuja moja kwa moja kupitia KBC Channel 1 pamoja na radio ya Pwani FM 103.1. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunajaribu kuhimiza ushabiki pale nje ujitokeze katika uwanja ule wa Kasarani mapema kabisa mida saa 7 ili tuweze kuishabikia timu ya taifa Harambee Stars. Kumalizia, Tony Kibwana, pengine kati ya mataifa haya matatu waandalizi Kenya, Uganda na Tanzania, unadhani ni nani ambaye anaweza kuvuka hatua ya makundi kuingia muondoano, robo finali, nusu finali, angalau uwanja ule wa Kasarani finali ikipigwa tarehe 30 kuwe na mojawapo ya timu ambayo ni ya Afrika Mashariki waandalizi?
Uzi wangu unaona niliovaa leo niko kwenye TV.
Uzalendo.
Uzalendo, nimevaa uzi wa taifa wa Harambee Stars. Nina imani sana na timu yetu ya taifa ya Harambee Stars, iko na uwezo wa kufika kuvuka katika zile group stages. Tumewekwa katika group ngumu, ile group A iko na timu ambazo zimeshinda hii CHAN mara mbili na Morocco imeshinda mara mbili na Chipolopolo na Angola.
Morocco na Morocco, naam, na Angola.
Ni timu kubwa, watu wanaita group of death, lakini tuna imani na vijana wetu kwamba wanao uwezo, wajiamini, wajitolee, wafanye yale yote ambayo wameelekezwa na wale walimu wao ama coaches wao, na tuna imani huenda waka group stages na kuendelea mbele. Mimi nina imani kabisa na timu yetu ya taifa kama shabiki, kama Mkenya mzalendo, kwamba tutafaulu.
Bila shaka asante sana Mr. Tony Kibwana kuweza kufika ndani ya studio zetu za Pwani FM na kuwa live kupitia KBC Channel 1. Imekuwa ni kipindi cha Mambo Bayana, msikilizaji, lakini kikubwa zaidi ni mashabiki waweze kujitokeza katika uwanja ule wa Kasarani tuweze kushangilia kama anavyosema Rais Daktari William Ruto pamoja na waziri wa michezo Salim Mvurya wamekuwa wakihimiza mashabiki waweze kununua tickets kwa wingi. Nimekuwa wako Clever Konde nikiwa namshikilia Fahima Ramadhana. Tukutane tena juma lijalo, lakini tunasema CHAN iko KBC, CHAN iko Pwani FM.